Ana mambo mengi kweli kweli.
Hiyo ni raundi ya nne kati ya Kasimu Mpili na Riziki Hussein. Pambano raundi sita.
Ilidondoka mouth guard ya Kasimu Mpili, na sheria na taratibu, kanuni za masumbu haziruhusu bondia kucheza bila mouth guard, kwa sababu inasaidia kutoleta migongano ndani ya kinywa. Hii raundi ya nne ni kama Hussein kama amerudi kwenye mchezo.
Ya, amerudi lakini bado mvivu wa kupiga.
Riziki kwa namna ambavyo naisikia sauti ya kocha Omar Kwame, Kumlazi Hamis Kwame, Riziki na bondia wake, kile ambacho kinaonekana ni kweli au unasemaje kocha Hamis Kwame?
Unasema?
Ni kama hauriziki na hichi ambacho unachokiona kutoka kwa bondia wako.
Ya, bado nilikuwa nategemea kuona kama ninavyomuonaga mpiganaji. Sitaki kumuona kaweka gadi nyingi tu kwa sababu bondia anaocheza naye sio bondia ambaye mwenye kiwango. Yaani akiamua kwenda kushindana naye inawezekana ina asilimia kubwa tu akawa ameacha.
Hivyo ndo anavyoona kocha Hamis Kwame, lakini sijajua anachokiona Riziki Hussein, moja kati ya mabondia wenye mbwembwe kweli kweli. Anapokea panchi nzuri kabisa. Light ama ngumi ya kulia ya Kasim inatoka vizuri kweli kweli. Kasimu pia na inafika, lakini tu ubishi. Sasa anajaribu kuingia, jaribu kumbana, jaribu kumbana, lakini inashindikana. Kasimu pia ni mjanja kweli kwenye kutoka. Na sasa anachokifanya Riziki ni kuweza kumbana Kasimu.
Raundi imekwisha. Raundi ya nne imekwisha.
Haya ndo mambo ya Riziki Hussein bwana. Ukiachana mikoa ya wilaya ya Ubungo, ngoja tuweze kuone Riziki Hussein ambaye amevalia pensi nyekundu, lakini Kasimu pia ambaye amevalia pensi nyeusi. Kocha Hamis Kwame hapa Riziki kweli kweli, namuona kabisa.
Ya, bado kiwango cha mchezaji wangu sio kizuri.
Lakini mimi naona kama ni shida ni mpinzani ambaye amekutana naye, ameusoma sana mchezo wake kwa haraka.
Ya, yani kinachotakiwa yeye aende akacheze. Unajua Riziki mjanja kuliko huyu anaokutana naye. Lakini kwa sababu yuko open anataka kufanya mbwembwe ambazo hazitakiwi kufanya. Unajua?
Riziki hiyo sasa.
Ya, inachotakiwa wewe pigane kwanza, hizo mbwembwe utazifanya.
Anasema hivyo Hamis Kwame kwamba hataki kufanya mbwembe anazozifanya, na anaamini kocha Hamis Kwame kwamba bondia wake Riziki Hussein ana uzoefu mkubwa na ni raundi ya sita na ya mwisho hiyo kwa pambano kali kabisa kati ya Riziki Hussein dhidi ya Kasimu Mpili, pambano la raundi sita, hiyo ikiwa ni raundi ya sita, uzito kilo 57 featherweight. Mambo hayo. Amekuja na spidi, wote wamekuja na spidi. Hakuna mtu ambaye ana uhakika na kwamba anaongoza. Kwa hiyo kila mtu anakuja na spidi kuhakikisha raundi anaichukua, anatengeneza ushawishi mkubwa kwa judges.
Chizi lalo hilo.
Kocha, sasa hii inakuwaje?
Haya, hiyo ni wanasema wenyewe ni huruka ya mchezaji baada ya kuona mwenzake kainama anajaribu kufanya hivyo, lakini kisheria sio sheria.
Ameonywa pale na mwamuzi.
Ya.
Inaweza kumpunguzia pointi hiyo.
Bado hajakatwa pointi. Kwa labda akiendelea mara nyingi inawezekana akakatwa pointi.
Hali ni ngumu, akutegemea kuweza kukutana na upinzani Riziki Hussein. Sasa ndo amekutana nao dhidi ya bondia kutoka Ikwiriri Kasim Mpili. Kumbuka huu ni usiku wa radi, ili ni pambano la sita likiwa katika raundi ya sita. Riziki Hussein dhidi ya Kasimu Mpili, tukiwa tumebakia takriban na mapambano matano ya kuweza kutimiza mizunguko 11 ya mapambano ya usiku wa radi. Kama angeanza hivi Riziki toka raundi ya kwanza, nafikiri tungekuwa tunazungumza mengine. Ile namna ya kucheza ambayo kocha alikuwa anahitaji muda wote ndio sasa anaionyesha sasa hivi. Anaingia, anashindana naye, analeta ubunifu. Unaona jabu zinatoka. Mambo mazuri kweli kweli. TV3 Tanzania kwenye YouTube tuko pia huko. Ingia, lakini pia subscribe uwe mtu wa kwanza kuweza kutazama. Ni kama Kasimu anahisi ameshashinda, anajaribu kupunguza makali ya kukimbia.
Ya kitaalamu hapo unaona ana asilimia kubwa Kasimu ya kushinda kwa majaji.
Raundi imekwisha, mpambano umekwisha. Raundi ya sita.
Raundi ya sita.